Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu. Unaweza ukaungana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Na kwa anayehitaji kujifunza somo hili, video hii ni fupi sana. Kwa hiyo kwa anayehitaji kujifunza haitamchukulia muda, maana wengi wakiona video ina dakika nyingi wanatazama kwa ufupi, lakini kwa anayehitaji kujifunza video hii ni fupi sana. Leo tunakwenda kufanya study au kufanya ufafanuzi kutoka kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Kuna kifungu ambacho kimeeleweka tofauti. Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Somo hili lina kichwa cha somo kinachosema kisasi ni juu yangu mimi Bwana nitalipa. Kisasi ni juu yangu mimi Bwana nitalipa. Tukianza na kifungu chetu cha Warumi sura 12 mstari wa 19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Kutokana na watu wengi kutokuwa makini katika kusoma neno, mstari huu umekuwa ukitumiwa kama sehemu ya kuomba Mungu awalipizie mabaya kwa watu ambao wao wanaamini ni maadui zao. Hii siyo maana ya hili andiko hata kidogo. Kisasi cha Mungu kwa waovu ni neema yake ya wokovu kwao. Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hiki ndicho kisasi cha Mungu kwa waovu, alikufa kwa ajili yao. Hasira ya Mungu dhidi ya uovu iliwekwa juu ya Kristo, akafa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Lakini pia tukipitia Warumi sura ya 5 mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Mungu aliamua kufa yeye ili apatane na adui zake. Lakini leo mtu anapata ujasiri kabisa wa kumwomba Mungu awaue maadui zake. Mungu ambaye alikufa yeye ili apatane na hao unaoomba wewe wafe. Tusome ili andiko la Warumi sura ya 12 mstari wa 19 katika muktadha wake. Tuanze na Warumi sura ya 12 mstari wa 17 mpaka 21. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa mema.
Hapa mwandishi anafundisha juu ya matendo mema kwa watu wote. Tukionyesha matendo mema kwa watu wanaotutendea uovu ni sawa na kuwapalia makaa ya moto vichwani mwao. Nini maana ya kuwapalia makaa ya moto? Wengine wanafikiri kumpalia mtu makaa ya moto ni kumchongea kwa Mungu ili Mungu akasirike juu yake, ampe adhabu kali. Kumpalia mtu makaa ya moto kunatokana kuwa Wayahudi walikuwa wakitoa sadaka za kuteketezwa katika madhabahu, na ili sadaka iteketee vizuri ni lazima upalie makaa ya moto au to make fire active, yani kuchochea. Unapotenda mema kwa watu wanaokutendea maovu, unawafanya wasikie hatia ya uovu wanaokutendea. Unawafanya waanze kuangalia wema wa Mungu kupitia wewe, kitu ambacho kitawapelekea toba na kumgeukia Mungu. Kwa kufanya uamuzi wa kumgeukia Mungu, hapo ndipo kilipo kisasi cha Mungu. Kisasi cha Mungu ni pale mtu anapotambua wema wa Mungu na kutubu au badiliko la fikra na mtazamo. Mungu amelipa kisasi juu ya dhambi na uovu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 48. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata waovu, hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuangalie andiko jingine katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 30. Waebrania 10 mstari wa 30. Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Muktadha wa hili andiko unaonyesha namna sadaka ya Kristo ilivyofanyika ukombozi wa milele. Mapenzi ya Mungu yametimia katika Kristo. Kisasi cha Mungu hapa ni juu ya dhambi. Dhambi imehukumiwa katika Kristo. Yesu amefanyika dhabihu ya kudumu ya dhambi, toleo la mara moja milele. Tabia Baba yetu ni mwema siku zote, hana kivuli cha kugeuka geuka, ni nuru siku zote, ndani yake hakuna giza lolote. Ukiona mtu yoyote anaomba maombi ya kuwaua wengine, jua yupo kazini kufanya kazi ya baba yake Ibilisi. Yohana sura 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Amina, naamini umebarikiwa. Somo hilo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 72 82 47, 0657 72 82 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge na huduma ya Ufunuo wa Imani kwa kutufuata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Tukutane katika video zitakazofuata.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.